Kama mama anahangaikia ustawi wa wote bila ubaguzi, bila kuwabagua. Anawashughulikia kwa upendo wa kimama, kwa ukarimu, kwa huruma. Ndivyo tunavyoalikwa sisi ambao tumeshirikishwa kuwa wana kanisa kwa njia ya ubatizo, kutambua kwamba katika mazingira yetu kama wanafunzi tunahitaji kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anayepata fursa ya kuingia katika mchakato wa kupata elimu atambue kwanza elimu ni hitaji msingi la kila binadamu, na hitaji hilo linadai kila mmoja aweze kufaidika na huduma hiyo katika mazingira anayokuwepo. Sisi tulio Wakristo tunaalikwa kushiriki kwa namna ya pekee kuwa chachu ya kuhakikisha haki hiyo kila tunayekutana naye, tunayeishi naye katika taasisi zetu za kielimu, tunakuwa sehemu ya msaada na usaidizi kuhakikisha kwamba anafikia lengo. Ndiyo maana Mama Kanisa pia anatuambia kwamba waalimu na wahudumu walio katika taasisi za elimu wanapaswa kusimamia kufikiwa kwa lengo na kusudi la uwepo wa utoaji elimu katika taasisi, ziwe za kanisa ama zile zinazosimamiwa na umma ama serikali. Ni nafasi yetu katika hija yetu leo kutafakari sisi tulio na dhamana katika taasisi hizi. Je, tunatambua lengo la kanisa kuanzisha taasisi za elimu ni nini? What is the purpose? What is the objective of establishing education institutions, regardless they are owned by the church or by the government? Tunatambua hilo? Tunaelezwa kwamba ili lengo hilo lifikiwe ni lazima sisi tutoe kipaumbele cha kudhihirisha upendo wa kimama kwa wale tunaokabidhiwa katika kuwahangaikia, katika kuwatafuta, kama Mama Bikira Maria anavyoondoka kurudi Yerusalemu na Yusufu wanamtafuta mtoto Yesu. That is our obligation, our role as teachers and other non-teaching staff, to look for our kids, to look for our students. Ni kwa namna gani tunawatafuta kule walikopotelea, ambapo hatuwaoni kwamba tunatembea nao pamoja. Huko wanapopotelea ni wapi? Tunaposafiri nao katika safari ya mchakato wa ujifunzaji na ufundishaji, ni mara ngapi tunafanya reference ama rejea kurudi kuona ni wapi wamepotea, wamebaki nyuma, they are lagging behind. We don't move together. Je, sisi tuna taratibu, tuna utamaduni huo wa kutrack wapi watoto wamekuwa wameachwa katika methodolojia na njia zetu za namna ya kuimpart knowledge? Ni kwa namna gani tunawajali wote, tunawaangalia na kuwajali kadiri ya uwezo wao, tofauti ya uwezo wao. Mama Kanisa anatukumbusha kwamba tunapokuwa katika taasisi zetu za makanisa, hata sisi tulio Wakristo wa Katoliki tunapofanya kazi kwenye taasisi za watu binafsi Ama mashirika ama umma. Tunapaswa sisi kuwa mfano na kielelezo cha Mama Bikira Maria, kuwa na wajibu wa kufuatilia, kutafuta wapi amepotelea mtoto. Hatumuoni mtoto ameingia shuleni, alikuwa na uwezo mzuri, lakini kadiri siku zinavyoenda uwezo unapotea. Je, tunarudi nyuma kutafuta ni wapi alipo, nini kimemtoa katika ule msafara wetu? Lakini kwa namna gani kama Mama Bikira Maria tunakuwa tayari kudhihirisha huruma na upendo wa kujali kwamba mtoto asipotee. Tunaalikwa na Mama Kanisa kuwa kielelezo cha huyo mama katika taasisi zetu, hasa katika kufanya kazi kwa upendo, huruma na upole. Kwanza tukitambua kwamba ni nini yaliyo mahitaji ya ulimwengu na kanisa katika kutoa huduma ya elimu. Hati inatuambia kwamba shule za makanisa ni kitovu cha uinjilishaji, uinjilishaji unaoleta ukombozi wa mtu kamili, holistic liberation kwa huyu mwanadamu. Kwa hiyo taasisi ya elimu imkomboe kijana, mtoto katika ukamilifu wake kiroho na kimwili.